Sio wachezaji, ni aina ya uongozi waliokuwa nao. Mpira sasa hivi hauchezwi kwenye chumba tu mmejifungia viongozi mnaucheza. Mpira unachezwa hadharani. Uwekezaji ni faida ya kupata matokeo mazuri, sio kuwekeza through followers, kwa sababu wanachovimbia wao ni followers Instagram. Followers hawachezi. Wanachovimbia wao sijui wanasema sisi tuna tajiri. Tajiri yupi? Tajiri haongei, tajiri anatoa action. Sisi tunawanyanyasa kutokana na aina ya uongozi waliokuwa nao. Young Africa tushapitia misimu hiyo kama ya kwao. Sisi ilifika sehemu tunatoa bakuli, lakini tukaamua kufanya mabadiliko. Tukasema uongozi mliopo sio kwamba hamfanyi kazi, ila mnafanya kazi ambayo sisi tunapotaka kufika hatufiki. Tunaomba tuende na watu wengine, ndio wakatokea rais, makamu wa rais, ndio aina ya mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike Simba ili wao wapate mafanikio. Bila kukubali waendelee kushupaza shingo, watafungwa tu. Mtibwa simerudi itamshenyeta in and out kama hawatokubali pia mabadiliko.
So, shida ya kwanza Simba ni kwenye uongozi. Kwenye pichi shida yao nyingine nini? Kwenye pichi sasa, achana na kwenye management.
Scout yao pia ya wachezaji, kuna namna ambavyo pia wamefeli. Hawajafeli sana lakini wamefeli. Scout ya wachezaji unaowategemea waje wakupe wewe impact, bado hatujaona hiyo impact. Walikuwa wanapiga kelele kwa mchezaji mmoja tu, na mimi kiukweli kabla hajaja Simba, ukipitia baadhi ya vitu alivyokuwa anafanya, Mpanzu alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini amekuja kwenye klabu ambayo ina pressure, sijui ni hajastahimili hiyo pressure, lakini bado amekutana na watu ambao ni bora zaidi yake kwenye timu pinzani. Kwa hiyo namna ya kuscout timu pia wajifunze aina ya wachezaji. Sio tu kwa sababu mtu amekuwa MVP huko kwao, unatakiwa uwaze soka letu linahitaji mahitaji gani. Vilabu hivi viwili vina pressure sana, wachezaji wanakuja wazuri, lakini kutokana na pressure hawahimili, unakuta wana drop. Bila wewe kukaa karibu na hao wachezaji, ndo tunarudi kwenye uongozi, hauwezi kuperform.
Shida imeibuka sasa kwenye eneo la nani anastahili kuwa MVP wa msimu huu baada ya kuwa shemeji wa taifa yuko Wydad Casablanca huko anakula maisha na dada Mobeto Aziz Ki. Anatajwa Jean Charles Ahoua, lakini pia anatajwa Pacome Zouzoua, na juzi tumeshuhudia Pacome akiwa man of the match na akifunga goli moja la kwa mkwaju wa penalty na kuwa sehemu ya kutengeneza goli la pili. Kwako fair, ukiangalia Jean Charles Ahoua na Pacome, kwako nafikiri nani anastahili na kwa nini anastahili?
Unajua shida sasa hivi watu tunashindwa kusema mambo ya MVP, hizi statistics zinazojiingiza katikati, sijui magoli, sijui tunzo, lakini all in all most valuable player amefanyia nini klabu yake? Kuna baadhi ya mechi ukimwangalia Pacome ameziamua mwenyewe. Hamna mechi kila nikikaa namkumbuka Pacome kama mechi ya Zanzibar dhidi ya Singida Big Stars. Ilikuwa